Lucas Raymond pamoja na Kenny Malila kutoka hapo jijini Dar es Salaam. Na sasa mtazamaji, nimepokea kijiti hiki tena kwa mara nyingine tena kwa siku nyingine ya leo ambapo tunazungumza moja kwa moja kutoka hapa jijini Dodoma, makao makuu ya nchi, tukija na sehemu nyingine tena au ungwe nyingine tena au sehemu ya pili ya Baragumu Live kutoka hapa Channel 10. Karibu sana, na siku ya leo kama ambavyo umekwisha ambiwa hapo studio, tutakuwa tunazungumzia namna ambavyo serikali imefanikisha au imeweka au imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali katika kupambana na kutokomeza kabisa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Mimi naitwa Leonard Mwacha na ambaye tunazungumza naye siku ya leo ni Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Daktari Dorothy Gwajima. Mmoja kati ya waziri ambaye amekuwa sio niseme kipenzi cha vijana. Siku hizi vijana wanamuona kama jenzi mwenzao hivi. Kuna kitu chochote ambacho kina kukera kuna ujenzi wao wakati unajaribu kuinteract na wewe? Kwanza tukianzia hapo.
Wala Leonard mimi wanikeri, wale ni wanangu, wajukuu zangu, yani ndo malezi na makuzi yenyewe. Mimi najiweka pale kama mtu mzima, mama yao, dada yao, bibi yao, shangazi yao. Kwa hiyo unakuwa na ule ufahamu kwamba unaongea na watu ambao umewatangulia mbele mbali sana maisha. Unatakiwa kujua wanachowaza, unatakiwa kuwasikiliza, unatakiwa kuwashauri, unatakiwa kuwaongoza. Hamna ugomvi. Yaani tunatengeneza familia moja ya Tanzania. Ndio kazi ya wizara hii na mimi ndio niko kwa ajili hiyo.
Na huwa vile vikomenti vyao havikukeri kabisa.
Wewe utavila kukera nini? Yaani inabidi uchukulie kwamba yani ndio kazi. Sasa kazi ikikukera kidogo naona kuwa una matatizo.
Yenyewe. Okay. Lakini hizo interaction zimekusaidia kuwafahamu vijana, mahitaji yao.
Yes. Yeah.
Lakini wakati mwingine huwa wanafunguka vitendo wanavyovipitia, kwa sababu wakati mwingine wanaweza ka comment kwa kama kautani fulani, labda mama fulani amechukua nauli yangu, ikawa nikamletea shida ya kiakili kidogo, lakini wakawa wanafunguka kwa namna moja nyingine, au wakati unaopitia, au ni zogo tu la kawaida.
Yeah. Unajua wale wako aina mbalimbali mle ndani. Mule ndani kuna watu ambao yani wao wanafanya jokes.
Yes.
Umeelewa? Lakini kuna watu wako serious kabisa, ile ni issue imemwathiri. Na mara nyingi wale huwa wanakuja DM, wanakuja inbox, SMS. Real kabisa, mtu classic ameumizwa. Sasa kuna lile kundi lingine ambalo lilishageuza maumivu ya wengine, yani kama utani, mtu anaamka tu anakwambia kwamba na mimi leo jana kala nauli. Sasa we kama amekula nauli na ni issue, usingekuja SMS, DM. Kwa hiyo unatakiwa uya group ya zile comments unaziona tu mnavyowasiliana kwamba huyu yupo kwenye kutaka faraja ya kuchati, kucheka.
Yeah. Yeah.
Kuna mwingine kweli imemtachi, anajua apite wapi. Kwa hiyo mimi nawapokea DM, nawapokea kwenye SMS, wanaenda kwenye vituo vyetu na wengine wanakuja public tuna chat. Nikiona is an issue nambadilisha, naambia sasa usimwage mtama kwenye kuku wengi, njoo basi chemba.
Hongera sana. Naamini pia ni njia mojawapo ya kupambana na vitendo vya ukatili, kwa sababu kama imekuwa mitendo ya kijamii imekuwa sehemu ya watu kuzungumza, kuongea na kupata faraja.
Yeah.
Hata ambao unasema mwingine anataka faraja ya kuchati, maana yake inakuwa inasaidia katika shida za afya ya akili.
Yes.
Ya, kwa hiyo sasa moja kwa moja katika twende sasa kwenye mada yetu hapo, baada ya hizo salamu za vijana.
Yeah.
Serikali yetu ya sasa hivi katika vitendo vizima vya ukatili wa kijinsia tunaweza kutembea mbele tukisema kwa kweli hapa tumepiga hatua kubwa sana. Tuna mafanikio ambayo tukisimama mahali tuseme tumepiga mwingi.
Ndio. Yaani tunaweza tukasimama kabisa. Tumefanya vema eneo hili ukituangalia let's say na miaka 5 na kurudi nyuma. Kwa sababu kwanza serikali ya awamu ya sita ilikuja ikaanzisha kabisa wizara inayojitegemea kushughulikia mambo mbalimbali ya maendeleo ya jamii na ustawi, ikiwemo hii ajenda ambayo huwa ni sehemu yake. Bila hivyo tusingeweza kufanya chochote, kwa sababu tulikuwa tumeunganishwa na idara kuu ya afya ambayo tayari na yenyewe ni kubwa sana. Kwa hiyo angalia, tumeanza sauti. Hata ukienda ukiangalia bungeni, uchukue Hansard za huko nyuma kabla ya serikali ya awamu ya sita, maswali yanayohusiana na eneo hili yalikuwa ni kama vile hayapo. Yaani unasoma idara ya afya, unabakisha dakika 10 unaingia kusoma mambo ya maendeleo ya jamii na ustawi na vitu vyake hivyo. Alafu maswali kuja kuangalia labda matatu au manne, shughuli imeisha hiyo. Ukiangalia baada ya kuundwa kwa wizara mwaka 2022 Januari, tukaenda Juni, bajeti ya kwanza, Wabunge na wananchi walikuwa bado kama hawaelewi vizuri hivi. Nakumbuka nimeenda hiyo Juni ilikuwa ni Mei 2022. Yaani tumewasilisha bajeti masaa kama matatu tu, tumemaliza tumeondoka. Tulipoendelea kuelimisha na kupaza sauti, kufika mwaka Mei 2023 huko mambo yakaanza kubadilika. Kufika 2024 na wasikia watu wanaongelea kushika shilingi mle. Nasikia muda umebadilika, tunapigwa tena, mrudi mchana mje muendelee na bajeti mpaka usiku, heka heka patashika. 2025 ndo kabisa. Kwa hiyo wizara imekua, wizara imesikika, imeingia kwenye vichwa vya wananchi, imeingia kwenye vichwa vya wawakilishi wao. Matokeo yake imeleta hoja za msingi katika ajenda za kitaifa. Umeona, hilo kwetu ni mafanikio makubwa sana. Lakini je, kwenye hii ajenda kupitia mwangwi huo watu wakajua, he, kumbe hili ni ukatili, kumbe hili nalo ni ukatili, kumbe kuna huduma hizi hapa, kumbe natakiwa nifanye hivi hapa. Wakaanza kudemand right yao. Vyombo vya habari na vyenyewe vikafunguka sana, kila ukiamka tu vinaulizia hii habari, vinaibua watu kule mitaani, vinawaleta, tunawahudumia. Tukaanza kuona data zinabadilika sasa kupitia jeshi la polisi. Ukiangalia taarifa zao utaona tulikuwa na matukio mengi sana. Nachukua tu hapa ambapo ukatili wa kingono wa jinsia zote umeshuka kutoka matukio 12,749 mwaka 2024 hadi 11,625 mwaka 2025. Sasa hii tunaongelea 2024. Ukirudi 2022, kwanza yalikuwa mengi, pili hayalikuwa hayaripotiwi mengine. Sasa hivi watu wamepata awareness kubwa, wanaendelea kuripoti kwa wingi. Kwa hiyo unaweza kaona hizi kushuka huku ni mwitikio wa jinsi gani watu sasa wengine waliokuwa wanafanya vitu hivyo wamerudi nyuma, walikuwa hawajui wajikinge vipi, sasa wanajikinga, waliokuwa hawapati huduma wanapata. Tuende utafiti wa ukatili dhidi ya vijana na watoto wa mwaka 2024 umeonyesha nini? Umeonyesha ukatili umepungua ukilinganisha na utafiti wa mwaka 2009. Kulikuwa na nini 2009, Leonard? 2009 ukatili wa kingono kwa wanawake ulikuwa asilimia 33.
33.
Lakini mwaka 2024 umeshuka hadi asilimia 11. Kwa hiyo unaziona hizi data zinaenda zinapungua.
Mafanikio makubwa.
Uwezi ukaishia tu hapa, unaweza ukaenda kwenye masuala ya ukeketaji. Tulipoanza kule nyuma mwaka 2022, ukeketaji tulikuwa tunaona kwa kwenye asilimia 8. Sasa umeshuka mpaka asilimia 4.
Na kuna mikoa ambayo ilikuwa inatajwa kabisa hii
Ilikuwa inatajwa kabisa. Twende kule Mara. Mara sasa hivi wanafanya vema kuliko Arusha na Manyara. Umeona? Kwa hiyo unaona kwamba vitu vinakwenda vinabadilika. Sasa ukichukua tu mkoa wa Mara wameanza kuelewa na kuacha, na wale mangariba wanaacha, wanaingia kwenye shughuli nyingine za kiuchumi. Kwa sababu tulishahama kwenye mila na tamaduni, tukaanza kufanya vile vitu watu walipwe fedha kama kipato.
kama kipato, kama sehemu ya shughuli ya kiuchumi manake.
Lakini serikali ya awamu ya sita imekuja na fursa nyingi za uwezeshaji wanawake kiuchumi, elimu kwa wanawake kuhusu masuala ya kiuchumi. Wanawake wameweza kwenda kwenye majukwaa ya uwezeshaji kiuchumi, mwamko wa utandawazi, vyombo vya habari vinafanya kazi yake. Tunaanza kuona vitu vinabadilika. Sasa leo tunaongelea ukeketaji tuushushe kufika 2030, tutoke kwenye 4 twende kwenye 0.
Sasa hivi kwa asilimia 4.
Kwa asilimia 4. Tumetoka 8 huko miaka 2022. Kwa hiyo unaweza ukaona tunakwenda, yani tunakwenda sio kama tulivyotoka. Na kielelezo kizuri cha kwamba tunakwenda, hii imekuwa ajenda ya watu wote vijijini, mitaani, yani ni ukatili, ni kataa ukatili, wewe ni shujaa. Tumeona vikundi vya kijamii vinaamka kuingia mtaani vyenyewe kwa uhuru na uzalendo kupambana. Kuna SMAUJATA, shujaa wa maendeleo ya jamii, wako huko. Kuna kina Lemachu, sijui kuna nani. Kwa hiyo kuna vurugu nyingi zinaendelea huko zinazoonyesha kwamba mapambano yapo kwenye kukomboa fikra. Sasa ukombozi wa fikra ndio unaanza kureflect kwenye baadhi ya data hizi ambazo nimesema.
Okay. Wataalamu wa saikolojia wanasema kwamba vitendo vya ukatili, mpaka mtu anakuja kumfanyia mtu ukatili, manake pengine ni kitu ambacho kimekuwa nacho katika malezi, makuzi. Mtoto amekuwa akishuhudia baba akimtukana mama, akimpiga mama. Kwa hiyo hata akija kuoa anaona kama kumpiga mke wake ni kitu cha kawaida kabisa. Hii mnafanyaje kuhakikisha kwamba katika ngazi ya familia kabisa, ile malezi na makuzi, mtoto anajengwa katika misingi ambayo sio ya kikatili, baadaye akaja kuwa mtu mbaya zaidi? Hii mnafanyaje katika ngazi ya familia?
Ni kweli kabisa. Sasa hivi serikali ya awamu ya sita imeshajielekeza kwenye familia.
Kule tukasimike malezi na makuzi. Ukienda hata kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, uchaguzi mkuu uliopita, utaona imeingiza hicho kipengele. Lakini kwenye instrument yangu mimi kama waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, nimepewa hiyo instrument ya eneo la malezi, makuzi na familia, ambapo ndio tumepata na idara ndogo nyingine pale wizarani inayoshughulikia uratibu wa eneo hili. Sasa tunajielekeza nini kwenye familia? Tuna program ya malezi na makuzi inaendelea. Programu hii inatutaka tufanyeje? Inataka kwanza kuna watoto ambao wako kwenye mstari sawia wa kulelewa na kukuzwa sawa sawa ni asilimia kama ngapi? 47 tu. Umeona? Sasa eneo hili lazima tupande tufike asilimia 90 ifikapo, unaona, ifikapo mwaka 2030 huko tukijaliwa. Sasa ili tufike huko tupate ukuaji timilifu wa watoto kutoka asilimia 47 ya sasa hadi asilimia 90 kama tulivyobainisha kwenye dira ya 2050. Maana ke watoto wale wawe chini ya umri wa miaka 8, program za kichwani kwao. Unajua mtoto anazaliwa na brain, brain ni kama kompyuta mpya kabisa. Sisi ndio tunaiwekea mafolda gani na program gani ili hicho chombo kije kuwaje. Hapa wazazi wengi na walezi wengi hawatimizi wajibu wao. Mfano, wanakwenda na mapambano ya kiuchumi, mama huko, baba kule. Hawa watoto wanalelewa na nani pale? Wale wanaowalea wanajua mahitaji ya mtoto yule: lishe, afya, uchangamshi wa awali, kucheza, mwitikio wa hisia za mtoto, kumsogeza mbele ya Mwenyezi Mungu, kumweleza vitu vizuri na kumwambia kikibaya hiki acha. Wanafahamu? Au wanapofanya mambo yao kama watu wakubwa, wanamwachia na mtoto, vinajisimika. Ukishachelewa miaka 8, huyo mtoto ataenda kwenye mwelekeo ule uliomsimika. Kwa hiyo tuna hii program ya malezi na makuzi inashirikisha sekta zote. Hata ukienda kwenye mashule sasa rasmi haya ya msingi, kuna madarasa ya awali. Madarasa ya awali maana yake ni nini? Ni kufanya malezi na makuzi. Shule zote za msingi yameshaanza kujengwa. Ukija kwenye jamii tunajiuliza, huyu mama na baba kesho watakwenda kwenye shughuli za kiuchumi, mtoto huyu aachwe sehemu gani? Tunajenga vituo vya kijamii sasa hivi vinakaribia 400 ambavyo tumeshavijenga na vinaendelea kwenye jamii tu hivi. Unajua, namweka mtoto wangu hapa, lakini kwenye masoko, maeneo ya umma, kama kuna mzazi anakwenda na mtoto wake kule masoko, sasa hivi sera imebadilika, lazima tujenge vituo vinavyohusisha kuwatunza na kuwalea wale watoto kipindi wazazi wapo kwenye shughuli za kiuchumi. Lakini achilia mbali hapo, katika mlolongo mzima wa malezi na makuzi tunapanua sasa mtandao wa malezi mbadala kwa wale watoto ambao ikitokea imeshindikana kulelewa kwenye familia yake kwa sababu moja au nyingine, tuwe na alternative parenting. Hawa watu tunawasajili, wiko karibia 2000 na kuendelea, kwamba huyu mpeleke kwa yule pale. Lakini kuna vituo vya daycare centers viko vingi sana hapa nchini. Wazazi wanaweza wakapeleka mtoto pale kwenye kile kituo akafanya shughuli zake akarudi akampitia. Lakini tuna makao ya watoto ya serikali mawili na sekta binafsi kama 388 hivi. Haya ni makao ambapo tukimuibua mtoto kule, tumekosa mlezi mbadala, mlezi wa kumlea malezi mbadala, tunampeleka kwenye makao akatengenezwe. Lakini tunajenga sasa zile kuna mahabusu za watoto, kuna watoto wachukutu sana wamekosa malezi, waende wakatengenezwe kule. Kuna shule za maadilisho, mtoto hana maadili, tunampeleka kule. Yote haya yapo kwenye nguzo ya pili ya dira ya kuelekea 2050 inayosema tutengeneze watu, taifa lenye watu bora. Taifa lenye watu bora halitafunikwa tu na miundombinu bora. Na hili Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokuwa analifungua hili bunge linaloendelea sasa, alisema tunatakiwa tutengeneze watu bora, sio vitu tu bora. Maanake watu wakiwa bora, vile vitu watavitunza vizuri sana. Watu wasipokuwa bora, vitu tulivyovitengeneza kwa nguvu nyingi, yani wao kuviharibu ni kazi ndogo tu. Mtu anaenda kule, muundombinu umetengenezwa vizuri, anaotia kiberiti, washa mafuta, kaondoka. Alafu huyu mjamzito aliyeko nyumbani ambaye ni dada yake, shangazi yake, mamake, anaendaje hospitalini? Haelewi. Sasa haya ni malezi na makuzi na maadili ya kufanya brain, fikra zielewe kwamba hata nijapokuwa na hasira nyingi, nimekerwa sana, kuna namna ya kuenenda.
Vinginevyo nitajirudisha nyuma.
Okay. Kuna watu umewataja hapo kama tunaweza kusema si caretaker au wale ambao umesema baba yuko kule, mama yuko kule, nani analea watoto? Bila shaka kuna kundi kubwa la wasaidizi wa nyumbani hawa, wafanyakazi wanasema wengine wanaachwa na watoto pengine kwa muda mrefu sana kuliko hata na wazazi pengine hata kwenye hivi vituo vingine. Kuna namna mnawajengea au mna mpango mkakati wa kuwajengea elimu pengine namna ya kuwalea hao watoto ili wawe katika mstari, yaani wakati wakiwa na malezi wanayopata iwe kama saa tu kuna wazazi wao.
Sahihi kabisa. Tunapoelekea dira 2050 kwenda kutengeneza watu, hiyo ndio mikakati tunayoiweka. Kila mtu mwenye jukumu la kumtengeneza mtu, yeye mwenyewe ametengenezwa. Hebu angalia, mtu huyu anaweza kawa hakutengenezwa, amekulia mtaani, kaishi mtaani, haya tumbo halinaga hiana. Mungu kajalia uzazi, anamzaa mtoto huyu, anamlea nini? Anamrithisha nini? Hili ni tatizo. Kwa hiyo tunataka tuwe mpaka na nani hizi academy. Nani hizi academy ni zile academy ambazo mtu ambaye anatarajia kuwa mlezi anaenda kufanya kazi rasmi kabisa, mimi nitakuwa mlezi wa mtoto. Akiwa na ile certificate inamhakikishia kwamba huyu ametengenezwa, amesomeshwa, anaelewa mahitaji ya mtoto yote katika 360 yake. Huko ndo tunakokwenda. Tunashirikiana na Wizara ya Kazi, Ajira na Mahusiano, ambao hawa ndo wana design ajira mbalimbali na kazi mbalimbali ziwe na ubora gani, na hiyo kazi ilikuwa imeshaanza. Hivi vituo vya kijamii tunavyovijenga kule pamoja na haya makao ya watoto yatatakiwa kuongozwa na mtu mwenye vyeti vilivyotimia, kwamba yule mtoto afikie viwango gani katika kutengeneza watu huko tunakokwenda. Kwa hiyo huko tunakokwenda kutakuwa na mabadiliko makubwa sana kuishibisha sera dira ya 2050 ya maendeleo ya taifa kwa kutengeneza watu, na ili watu watengenezwe, watatengenezwa na mtu ambaye naye ametengenezwa. Kwenye nchi zilizoendelea unakuta mtoto hata akienda shuleni anaripoti vitu alivyofanyiwa nyumbani kwa sababu naye anaelewa. Kwa hiyo itaenda kukutana na kule shuleni kuna madarasa ya awali ya malezi na makuzi. Kwa hiyo mtoto huyu ukimwendea vibaya, yeye ndo atakwenda kukupeleka mahala panapostahili. Alafu tashangaa ustawi wa jamii wanakuja wanakukusanya wewe, alafu mtoto ndo shahidi.
Haya, kwenye suala la utoaji wa haki kwa vitendo vya kikatili, mathalan labda vitendo vya kingono au hata ukikitaji uliutaja hapa, ni kwa namna gani mnahakikisha kwamba tunaweza kuwaita manusura au hata kama ni wahanga wa vitendo vya ukatili wanapata haki mapema iwezekanavyo, kwa sababu na vitu vingine mheshimiwa huwezi kuvisubirisha. Tunafanyaje tupate haraka haraka?
Yaani wewe unataka, umekatiliwa au umeona kiashiria cha ukatili, unahitaji upate haki zako kwanza. Lazima uwe umejengwa na ufahamu na uelewa. Unajua kuna watu wanakosa haki zao kwa sababu hawaelewi chochote. Ndio maana unakuta tunapiga kelele kila mahala kila wakati, ili kwanza tusimike mtaji wa uelewa kwamba hili sio zuri, hili sio baya. Sasa ehe, likishakuwa hili sio zuri sio baya, nifanye nini? Angalia, tuna mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto awamu ya pili, unakwenda mpaka mwaka 2030. Mpango huu una kamati za kijamii huko vijijini na mitaani huko ambazo zina jamii yenyewe na wataalamu wa sekta zote kwa ajili ya kuwa kimbilio la wananchi au mtu aliyekatiliwa kwenye mtaa, kwenye kijiji, kwenye kata, kwenye halmashauri. Zipo hizo kamati, zina wataalamu wa sifa zote wanazotakiwa kuwepo hapo. Lakini tumeendelea kujifungamanisha na fursa ya utandawazi kidigitali kwa kutoa mawasiliano mbalimbali. Tuende jeshi la polisi, kuna polisi jamii huko huko kwenye kila kata. Yaani wewe naye usimuone yule, usimuone ustawi wa jamii, usiione hiyo kamati yenye wawakilishi wa kijamii. Lakini tuna namba za wizara tumetangaza 5. Jeshi la polisi limetangaza namba. Tumetoa fursa za kidigitali kila mtu azifikie. Wanahabari mbalimbali tumewapa mafunzo ya kuweza kuibua masuala ya ukatili na wao wenyewe kuweza kuyaongoza kwenye utaratibu sahihi. Kwenye vituo vya polisi tuna madawati ya jinsia. Tuende kwenye shule za msingi kuna madawati ya ulinzi wa watoto kila shule, na viongozi ni wanafunzi wao wenyewe wamechaguana na mwalimu wao wanayemwamini. Hivyo hivyo na shule ya sekondari. Twende kuna mabaraza ya watoto tena kwa mujibu wa sheria, ambapo watoto Kwenye shule labda tatu za eneo fulani wanatengeneza baraza lao, wanaelimishwa jinsi ya kujilinda na kuwalinda wenzao na kutoa taarifa. Lakini twende kwenye vyuo vya kati na vyuo vya juu, tuna madawati ya ulinzi ya kijinsia ambayo yanafundisha wanafunzi wale jambo gani sio sawa, lipi ni sawa, waripoti wapi. Ukitoka hapo twende kwenye masoko, tumepeleka madawati ya jinsia huko ili watu wajue. Zote hizi ni juhudi za kuhakikisha kwamba kila mwanajamii amesogelewa sana na elimu. Mtaji wa kwanza ni elimu, alafu ndo anachukua hatua. Lakini sasa ukija mahakama nayo yenyewe haiko nyuma. Mahakama mtandao wako umekuwa mpana sana, uko mpaka kidigitali, na madawati ya jinsia huko nako yako, na kwenye polisi yako. Kwa hiyo sasa hivi mtu, changamoto iliyopo ni utashi wa jamii yenyewe kuripoti lile tukio, kwa sababu kalifanya baba mkwe ndo kamkatili mjukuu. Unaona shughuli inapoanza hapo, zinaanza siasa za kwenye familia. Unajua sasa wewe huyu akifungwa si tutaenda wapi? Unajua kakusomesha, unajua huyu sasa ndo anunuliaga nguo za Krismasi na Idi, bla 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 bla. Wanapoteza ushahidi.
Unasema tulindiane aibu ya familia, heshima.
Tuilindiane aibu, unajua haijaanza kwako, dunia ndio ilivyo. Mimi naomba jamii muache haya mambo, wao ndo tatizo. Yaani wanahangaika watu, wanafanya uchunguzi, wanafanya uchunguzi, mnaenda mahakamani, shahidi haji, kapotea. Umeona? Washapeana ng'ombe. Kwa hiyo vitu hivi sisi kama serikali tuko vizuri sana. Tatizo baadhi ya jamii wanayaficha, wanakubaliana, wanageuza mradi wa kunufaishana. Sasa tunaomba wanahabari mtusaidie. Mtu ukiona hajapata haki zake, si kwamba serikali haina huduma, haijali. Ajiangalie kwenye familia yake, wametusaidiaje kuwa wawazi kupata ule ushahidi uliosimama. Na ndio maana tuna nyumba salama kama mkakati mwingine. Tukipata taarifa mapema, kitu cha kwanza tunamchukua yule manusura aliyeathiriwa, tunamhamisha, tunampeleka nyumba salama, tunamfungia huko. Mara nyingi kesi hizo tunashinda vizuri sana. Wengine anakatiliwa labda kingono, anakimbilia kwenda kuoga afu ndio polisi. Sasa ushahidi unatoka wapi?
Ah, yani kweli hiyo.
Kwa hiyo kuna mambo mengi yanayohusisha serikali, tuko vizuri, lakini sehemu ya jamii bado inarudi nyuma kwa sababu ya siasa za kijamii.
Kwa hiyo shida ni sisi huku.
Wenyewe hapo tusaidie.
Sasa tukibaki hapo, unajaribu kutuambia kwamba hali ya kuripoti vitendo vya ukatili bado iko chini au hizo ni changamoto tu baadhi, lakini bado kuripoti kuko pale pale?
Kuripoti kuko pale pale, ni mwamko mkubwa sana wa kuripoti ukilinganisha na huko zamani. Tena watu wanaripoti kwa uwazi.
Okay.
Ile graph ya mwamko wa kuripoti ipo, lakini baadhi hao ambao tunashindwa sasa, ama wanaripoti wamechelewa, ushahidi ule uliotakiwa credible tunaukosa, ama wanaripoti afu wanarudi nyuma. Maana mtu akaripoti afu anarudi tena nyuma.
Kuna wale anapeleka kabisa kesi mahakamani kila kitu, baada hapo nakwambia tunataka tukazungumza kifamilia.
Yani hizo zipo. Yani zipo. Yani unajua mahakama ni muhimili mwingine. Pale mkienda wote, hakimu hawezi kuwashumu kwamba huyu kakosea au huyu kakosea. Anasikiliza hoja, si ndio? Sasa watu wanakuja hapo wanasimama mbele yake wanapindua na hoja, afu yeye anafanya
Tukibaki kwenye kuripoti, sisi jinsia yetu sisi
nyie. Ehe.
kama ulijua ambako nakuelekea,
Nimeshakusoma.
huwa tunaripoti au huwa hatupigwi, hatukutani na hivi vitendo vya kikatili?
Mnakutana na actually tatizo linaweza likawa ni kubwa kwenye zama za sasa, kwa sababu zama za sasa pia tunakwenda kipindi ambacho wanawake wengi wameshakuwa empowered.
Ndio.
Umeona hiyo? Na ukatili hatusemi tu ni wa kingono. Kuna ukatili wa mambo mengi, kurushiwa maneno, kuna kupigwa, kuna kutopewa haki zako kwenye ndoa, yani kuna mambo mengi. Lakini sasa akina nyinyi we hapo aka wanaume kuonekana kakatiliwa, yani yeye kichwani kwake alipo. Ndio maana tuliwa program vipi watoto toka utotoni. Mtoto anaambiwa mtoto wa kiume unalia, unatia aibu, unakuwa kama mwanamke.
Jikaze.
Ilishawaathiri wanaume wengi. Kwa hiyo yeye kujitokeza aseme kwamba mimi nimekatiliwa hivi, anaona anajifedhehesha. Na hapo ndipo shida inapokuja kuanza. Hebu angalia hizi takwimu hapa. Nimesema hapa wanawake ni wengi ndio wanakatiliwa ukilinganisha na wanaume. Mathalani wanawake 10,000.9 walikatiliwa kingono mwaka 2024.
Si ndio eh? Alafu 10,000 tena wakakatiliwa mwaka 2025. Wanawake hao. Angalia sasa wanaume mwaka 2024 1773, mwaka 2025 1568. Tuseme wanawake wanakuwa 10,000 wakati wanaume wanakuwa 1,000, wamezidi sana 2,000, labda tuchukulie hivyo, huo uwiano ndio unaosema. Sasa je, hii ni kweli? Si kweli. Sasa hivi tunapoanza kuleta program za wanawake tunaongozwa na takwimu, kwa sababu sisi tunapowekeza hela ya serikali kwenda kuweka mikakati tunaongozwa na takwimu. Sasa wewe utaenda kuweka hela ya serikali nyingi mahala watu wanakatiliwa 1500 au mahala watu wanakatiliwa 10,000, si utapata mgogoro na mkaguzi wa hesabu za serikali? Unachaguaje? Sasa watu wanalalamika tu, na sisi tunakatiliwa, hawatuzingatiwi. Takwimu ziko wapi? Mtu anafuatwa kwenye utafiti. Sema baba, mimi sije kukatiliwa. Unauliza mambo gani haya wewe mtafiti wewe? Mimi sije kukatiliwa. Mimi nikatiliwe mimi. Lakini anakatiliwa. Hawataki kusema. Kwa hiyo lazima tuwa program watoto wetu kwenye ujasiri wa kusema. Kukatiliwa mwanamume sio udhaifu. Yaweza ikawa wewe ndo mwenye hekima, wewe ndio mwenye busara, wewe ndio mwenye subira, hekima zako ushafanywa mjinga. Umeona? Kwa hiyo hatuwezi kuchukulia kwa sababu umekatiliwa eti wewe ni poyoyo wanasemaga mjini au bozo sijui wanasemaga nini vijana mjini wale. Sio. Hicho ni kielelezo cha kuripoti kwamba ningeweza nikaamua hivi lakini nimeamua hivi. Lakini pia huenda na sisi wanawake pia tunashabikia haya mambo. Eti kapigwa, eti kakatiliwa, kafanywa hivi. Lazima tubadilike kwenye ulimwengu wa wastaarabu. Yule ambaye ni mstaarabu mara nyingi huwa anaepusha mengi kwa yeye kujibeba. Lakini sio udhaifu. Wanaume waje, tunawapokea, takwimu zenu bado ndogo, huenda tatizo ni kubwa. Hasa hatuwezi kuwekeza mahala ambapo watu hawana utayari. Utaulizwa hela zilienda wapi? Ukaacha kuwekeza huku.
Lakini hizi takwimu za wanawake 10,000.9, 10,000.05 kukatiliwa, kama ni wanawake manake hapo asilimia zaidi ya 80 hapo 90 wamekatiliwa na wanaume.
Yeah. Ndio.
Kuna namna mwanamke anaweza akawa sababu ya kufanyiwa ukatili?
Anaweza, si malezi na makuzi. Mizania ya malezi na makuzi ikiyumba, unaweza ukajikuta wewe pia unasababisha hilo tatizo. Lakini na huyu sasa anayekukatili naye hivyo hivyo hana malezi na makuzi, kwa sababu njia iliyo bora ilikuwepo, ila anaenjoy kumpiga mtu, damu zake zitoke, amzalilishe.
Mwisho, kuna mtu anaenjoy kumpiga mtu.
Kumbe kama uenjoy, kwa nini unampiga piga mwenzako kila siku?
Amenikatili sasa hapo, si unajua.
Sasa wewe akili yako ndio inakuonyesha kabisa kwamba
Kama kwa mfano hapo sasa, kama unakuta labda amenyimwa labda haki yake, labda ndio kama ulivyosema.
ukinyimwa haki ndio upige. Ungekuwa huna mikono ungefanyaje?
Kwa hiyo
Haya, sasa wewe ni mlemavu, mikono huna, kuongea huwezi, macho labda huoni, ndio umenyimwa sasa. Ungefanyaje? Kiburi cha mikono, ina maana kuna hekima nyingine ingetumika.
Ndio.
Sasa kutumia hekima ni pamoja na kudhibiti kujionyesha kwamba wewe pia maadili huna. Hiyo ndio hekima. Ukishaona kwamba wewe unasababisha tatizo hilo hilo litakalovunja ile sheria, wewe kwenye mzania wa hekima uko wapi? Hekima ni sanaa ya kukwepana na sheria ukawa hatiani kwa wewe kunufaika na sheria hizo zikubebe. Lakini kama na wewe naye unakanyagia sheria kwa sababu huyu amenikanyagia haki yangu, nyie wote hamjalelewa vizuri.
Okay. Nikurudishe nyuma kidogo kwenye bunge wakati wa kuchangia hoja. Nafikiri mheshimiwa mbunge wa Kigoma, jina maarufu anaitwa Baba Levo, Baba Revocatus. Nafikiri ni moja kati ya watu ambao ulisikiliza kwa makini sana mchango wake wakati anatoa.
Ndio.
Siku hizi kumekuwa na elimu inatolewa kwa wanawake. Ni kweli hatukatai wanawake wawezeshwe, lakini kuna hii changamoto, utaniambia kama ni changamoto labda kuwezesha wanawake, kufundishwa kujiamini. Sio vibaya mwanamke kujiamini, sio vibaya mwanamke kuwezeshwa kiuchumi. Kitendo cha labda mwanamke kuwa na au kuhamasishwa labda kama ni uwe na nyumba yako mwenyewe, uwe na mali zako mwenyewe kwa jina lako peke yako, huoni kama pengine ile mfungamano, bondi ya kifamilia kama inaweza kapotea hivi?
Yote hayo ni ukosefu wa malezi na makuzi. Wahamasishaji na wenyewe malezi na makuzi yaliwapita pembeni, wanaohamasishwa na unajua tuna janga la malezi na makuzi. Haya, nyinyi mmeamua wenyewe mkae wawili, mmepatana wenyewe, hawajamlazimishwa na mtu, mkachaguana kati ya maelfu na mamilioni, mkae pamoja. Sera zenu za kukaa pamoja zilikuwa nini? Wewe unaweza kumhamasisha mtu afanye hivyo kwa experience yako wewe ya ukosefu wa maadili, unataka na yule aipate. Sasa na yule anapohamasishwa amejengwaje aweze kukataa jema na baya? Maana wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tutambue mema na mabaya. Sasa wewe mabaya unaletewa, unayakubali, hiyo nayo ni ukosefu wa maadili ya kina kirefu sana. Sasa uwe na nyumba yako mwenyewe kwa jina lako mwenyewe, sawa, inawezekana, ndio mmekubaliana, kwa sababu kwenye mapenzi yenu we mama labda unaweza ukawa umejaliwa huo uchumi unaweza kusababisha hiyo nyumba iwepo, lakini huyu mwenzako amejaliwa kitu fulani cha kuadminister hiyo taasisi ya ndoa iende vizuri.
Kwa jina lako mwenyewe,
Sasa unaposema mimi nataka changu, umepata ridhaa ya mwenzako, mmekubali. Hiki chenu chote, mwisho wa siku, hapa ndo tunapokaribishaga umaskini wa watoto. Mna watoto, uamuzi mzuri singekuwa ni kwamba changu na chako ni kwa ajili ya watoto, lakini nataka changu mimi mwenyewe. Chako wewe mwenyewe. Alafu hii taasisi ina misingi gani? Watu sijui wanakutana tu, labda hawaongei. Unajua ndoa ni taasisi, ni shirika, ni kampuni. Sasa misingi ya kampuni hiyo inapokuwa haiwekwi toka awali, ndipo tunapozalisha mpasuko. Mwisho wa siku huyu ataondoka na vya kwake. Bahati mbaya Mungu amemchukua, ndugu zake watakuja waseme hivi vya ndugu yetu havina ulinzi tena wa huyu mwenzake, havina ulinzi tena wa watoto. Huyu naye atasema vya kwangu, alafu vipi sasa vitakuwa vya watoto? Huenda mkatengeneza setting hiyo kwamba katika kipato changu labda, sasa ni makubaliano sasa, sio lazima. Unajua mambo haya ya mahaba sio lazima makubaliano kwamba mke wangu, mme wangu, wewe asilimia kadhaa ya pato lako na langu, kila mmoja atajua business zake, mkubaliane. Hichi kitakuwa yani ni setting. Tatizo hapa linakuja hivi, hamna makubaliano, vinatokea ndani ya chuki. Kwani mwanamume anaweza katoka akasema nimenunua magari matano, matatu nampa mke wangu. Si amependa mwenyewe. Mke wangu andika kwa jina lako. That is my pleasure. Kwa hiyo msingi nzima tusihamasishwe kuelekea mwelekeo wenye ukakasi. Tunatakiwa tuzungumze taasisi yetu hii tuiendesheje, iwe baraka na amani kwenu nyote na watoto wenu, isiwe kero. Nani atakuja tena kukuuliza, toka toka wewe ulichoandika cha kwako rudisha kwa mume wako? Si mmekubaliana? Ndoa ni taasisi ya maelewano na makubaliano. Vurugu zinaanza pale ambapo sasa maelewano, makubaliano mlioyaweka yamepata ufa. Hapo ndo unaanza kuona sasa vitu hivi vinajitokeza. Lakini ni waombe wananchi wa Tanzania, tusichukulie taasisi ya ndoa nyepesi nyepesi, tuiwekee misingi, na misingi inaanza kwenye malezi na makuzi. Yakiwa mazuri yatazaa upendo. Upendo ukiwepo utazaa majadiliano, maelewano na makubaliano. Ndivyo tutakapokuwa tunapunguza hii mipasuko inaozalisha hizo ajenda. Na wengine waliopasuka wakazalisha hizo ajenda wanajigeuza kwenda kuwapandikiza wenzao. Umeona? Tukielekea mwelekeo huo sasa, unavipokea tu na wewe unaenda navyo, ndio kunatokea mabishano, hasira, kupoteza ile nini kifua, kupigana, kuuana. Mwisho wa siku ni taabu, kesi mahakamani, watoto wa mitaani, vurugu tu.
Tukibaki hapo kwa vizuri, umewaleta watoto wanaofanya kazi na kuishi mitaani, ndio tunawaita hivyo. Kumekuwa na changamoto ya mimba za utotoni, ndoa za utotoni kwa baadhi ya maeneo, na pengine utusaidie ni kwa namna gani kama wizara na serikali na mkakati mlionao kuhakikisha kwamba tunavuka kwenye hili changamoto, na kama ipo kwingine ipo kwa ukubwa kiasi gani, na kama amefanikiwa kupiga hatua na kwa kiasi gani hapo?
Bwana, ndoa za utotoni, mimba za utotoni, mimi nilitarajia sasa hapa na mimi niseme na wanaume wenye mbegu za kupanda mambo yakaota na si wanaume
tena.
Yaani kwenye hii mambo hii tukiiangalia, nilisema siku hiyo, mwanamme wote tunatakiwa tulelewe vizuri.
Ni kweli.
Lakini mwanamme atambue kwamba kwenye nchi zetu za Afrika ndio tunamwangalia kama Kichwa pale cha taasisi ya familia ndo dira. Sasa dira inatakiwa iongoze familia yake, lakini isiwe tena sababu ya kuyumbisha familia yake na familia zingine. Leo tunaongelea mgogoro wa mke na mme, ndio unapamba moto, mwanamke aniheshimu, mwanamke anifanye hivi, mwanaume ananifanya vile. Lakini tumesahau kwamba sisi tuna jukumu la kuhakikisha watoto wanavuka salama, wawe watu wazima. Tunaenda kuwavua sketi. Haya, imehusianaje hapo? Tunawajaza mimba, tunaruhusu wakaolewe wadogo, tupate ng'ombe, tujenge heshima mtaani. Nani huyo? Si mwanaume ndo anapokea mali, anaenda kuvua hizo sketi na kujaza watoto wa shule mimba, si mwanamume huyu? Kwa hiyo pia ulimwengu wa wanaume uangalie majukumu yao, licha ya kutekea kuangalia familia yao, wanasababisha nini. Nishukuru sasa hivi tunaanza kuona wanaume wanajiunga kwenye vikundi na kuanzisha vyama vyao, alafu kuna wengine wanawacheka, yani wenyewe wanajitoa. Jicho la kiume limekuwa tu kwenye heshima yangu mke wangu, heshima yangu mke wangu, haki zangu za ndoa, mke wangu aniheshimu, aniamkii shikamoo, hanipi maji ya kuoga, anipiki lelele, mke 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 mke. Munajihamishaje kwa mke, mnaenda kwa watoto wadogo? Jamani, kama sio ukosefu wa malezi na makuzi. Sasa tukishakuwa na wanaume wengi ambao wanakosa malezi na makuzi sahihi, wanasababishia kuona mtoto mdogo ni mtu sahihi, kumjaza mimba, kumuoza, tujue tutayumba kuelekea dira 2050. Alafu huyo unayemnyima shule abebe mimba ya utotoni aolewe, kumbuka atakuwa mke wa fulani kesho, hajakomaa huyu, atabeba tu ubora wenye kusababisha ukatili. Alafu unasema wanawake hawaheshimu wanaume. Alitengenezwa lini? Na wewe ulishamwanzishia hiyo shughuli kabla ya wakati. Kwa hiyo ndoa za utotoni bado ni tatizo, mimba za utotoni bado ni tatizo, watoto kuachishwa shule na kwenda kuozwa bado ni tatizo ambalo mi nawapatia wanaume wajadili wanatusaidiaje kulikomesha. Na ndio maana kiwe nikaomba Mheshimiwa Baba Levo pamoja na Mheshimiwa Kampala na wengine wajitokeza, yuko mama pale Ana Malecela, Ana Kilango Malecela, wamekuwa wakiibua hizi hoja vizuri sana. Wawe mabalozi, watusaidie. Sio tu kwamba watusaidie kwenda kuangalia mke na mume wanagombana, warudi nyuma waangalie kisa mkasa mpaka wakagote kwenye malezi na makuzi ya wote huko chini huko, alafu waende wakagote tena kuangalia hizi shida za mtoto wa kike anapata mimba za utotoni, haendi shule, anazisababisha nani, na kuwashawishi wale waache hayo mambo. Turudi tuangaliene sisi wakubwa ambao tumeoana, tumeoa, tumeolewa, tunaweza vipi kusolve hayo matatizo? Kama ni kuanzisha malezi na makuzi ya ukubwani, haya kwamba bwana kabla hujaenda kufunga pingu za maisha, labda kuwe na cheti cha kwamba umepitia kozi fulani ukajua ABCD. Wengine usicheke, ni yatima, walizaliwa hawakulelewa na mtu yoyote.
Kuna watu walishauri pengine kuna haja pia hata kuwa na kupima kisaikolojia, kupata elimu ya afya ya akili kabla hujaoa.
Yote hayo Yote hayo ndio mjadala wa kuelekea kutengeneza watu bora. Kutakuwa na vipengele vingi na majukwaa mengi ya kujadili. Pengine kuna kitu hatukifanyi, tukubaliane kama jamii kuna kitu hatukifanyi, tunaruhusu tu taasisi ijisimike. Alafu si ni wazuri kwenye kuchangia michango ya harusi, lakini strategically tukishachangia wameoana so wote hivi, nani anataka kuwatembelea wale kuona ustawi wao unaendelea vipi? Hela zote tumekusanya hapo, tumekula, tumekunywa, tumesherehekea, tumeondoka. Yaani huo mkakati na wenyewe nao uangaliwe. Sasa mwisho miezi 6 baadaye, mwaka mmoja baadaye, hiyo kamati ikishakufa hapo imewaozesha kwa heri na imevunjwa na kila kitu haielewi.
Na kamati inavunjwa ndani ya wiki moja imevunjwa.
Wanasubiri next nani tena? Next nani tena? Mwisho wa siku huo ni uchumi umeenda pale. Hivi ndio uwe mwisho tu kwamba tumesherehekea tumeondoka. Mimi naleta tu changamoto, jamii yenyewe itaamua. Uzuri wa wizara hii sio wizara ambayo inaamulia jamii na kuipelekea, inaibua mijadala, inaweka mezani, jamii inaona, inaanza kujihamisha yenyewe. Ikishajihamisha sisi tunatengeneza kusimika miongozo.
Kwamba pita hapa, pita pale, nenda hivi, rekebisha kulingana na mazingira yako. Kwa hiyo tuna maswali mengi eneo hili, matatizo bado yapo, na katika eneo hilo wanaume nawaomba sana wasijilalamikie wao tu, watusaidie kufikiria watoto wadogo wanaingiaje kwenye madhara haya, wao wanakuwa wamebeba sehemu gani? Mtoto mdogo haelewi chochote, bado kwenye programu ya malezi na makuzi, wewe ndio unamuona kiburudisho.
Naam, ni Daktari Dorothy Gwajima huyo, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Tunazungumza jitihada za serikali na za wizara hiyo of course kudhibiti vitendo vya ukatili wa kijinsia. Bado tuko hapa jijini Dodoma. Sasa hivi kumekuwa na mwamko mkubwa sana, na wewe ni mmoja kati ya mawaziri ambao mmetumia hiyo fursa ya matumizi ya mitandao ya kijamii kuelimisha, lakini ukweli bado kuna changamoto ya matumizi ya mitandao ya kijamii, bado kuna baadhi ya sisi Gen Z tunakatiliana kule kwenye mitandao ya kijamii. Hii unadhibiti vipi?
Kwa kweli ni mtihani. Kudhibiti ni kuelimisha tu. Wanavunjiana heshima, wanavunjiana staa. Wote hawa ni matokeo ya malezi mabovu, makuzi mabovu ambayo hayakuzingatia viwango tunavyotaka vizingatiwe kuelekea 2050. Watu moyoni mwao hawakusogezwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Watu hawa mioyo yao imeshakuwa machaka ya Ibilisi, naweza nikasema. Kwa sababu wewe una raha kabisa. Alafu kuna ukichaa, mimi nadhani fulani, afya ya akili. Unajua mtu anaweza kavurugwa utotoni kwenye malezi na makuzi, ikavuruga na akili yake. Unamuona kabisa anavaa vizuri, unamuona kabisa yuko mahala pazuri pa juu kama vile amebarikiwa, lakini mifumo yake, waya za huku kichwani kwake zina matobo matobo, zilitobolewa tobolewa, zikuunganika unganika vizuri. Hawa ndio ambaye yeye anabarikiwa sana kumfanyia mtu ukatili, kutweza utu wa mwingine. Yeye anafurahia. Uwaga ni ugonjwa wa afya ya akili, uwaga upo. Umeona? Kwa hiyo badala ya mtu kusema vitu vizuri, watu wamfuate, yeye anasema vitu vibaya. Tunawasaidiaje hawa? Ndio maana mimi nikasema nitawafuata huko huko majukwaa yote, wala hata sina, hawanidai, hatudaiani.
Na siku hizi tunaona mpaka TikTok upo.
Nipo. Alafu mimi naongelea pale TikTok, angalia walivyokuwa hawana maadili. Yaani wewe unaongea, alafu mtu anakuja anakutengenezea AI, anakuvalisha kofia na tundevu. Umeelewa? Yaani wewe uonekane kwamba ni jitu moja alifai, ni mwanamke lakini ni mwanamume. Sasa wewe kama una roho nyepesi. Sasa mimi kwa sababu yule akili yake mbovu, yaani yeye duniani amekuja kutalii talii tu, kisha alale milele, safari imeisha. Bora hata miti iko hapa inatupatia na kivuli, ina oxygen. Yaani mtu wa namna hiyo ameharibiwa kiasi kwamba thamani yake ishavurugwa. Ataacha nini duniani cha alama nzuri? Lakini sasa wewe ukishawaelewa watu wale wako vile, unatakiwa tu waache, wewe uendelee kuzaa matunda yaliyo mema. Kwenye udongo ukipanda mbegu, sio zote zinaota.
Zitaota.
Na zikiota sio zote zinazaa mavuno, si ndio hiyo? Sisi kazi yetu viongozi ni kupanda mbegu njema, kuotesha na kuzalisha mavuno ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Kwa hiyo kuna watakao kombolewa kwenye hizo fikra, ambao hawatakombolewa ndio tunawakamata wengine tunawapeleka kwenye mifumo ya sheria.
Lakini nimeona kwa mfano kwa TikTok huko kuna vijana wanakuja na maswali mazuri ya kimkakati.
Mazuri sana. TikTok kuna vijana wazuri. Unajua ile jukwaa kutokana na jinsi watu fulani waliliatamia na kulifanya la watu fulani wabaya wabaya wanaongea mambo mabaya mabaya. Mimi ndio nikasema nitaenda huko huko nipeleke nuru. Nimeenda, lakini ajabu wameitikia vizuri. Kupata mkutano wa masaa mawili, watu waliokuja kushiriki 77.4, sio kazi ndogo hiyo. Sio kazi ndogo. Ni wengi, napo niliukatisha. Maswali yalikuwa ya kutosha, hoja zilikuwa za kutosha. Lakini ndio kama wale wengine waliokuwa wanakuja wanaspoili, wanatukana hapo, unawaona kabisa kwamba bado tuna tatizo. Kwa hiyo kadri tunavyowashape wale, ni elimu tu inayokomboaga mtu.
Okay.
Ni elimu tu, dialogue, kuinteract. Tutakuja kwanza kuona kwamba wanaondoka huko, wanaelekea mstari ulio sahihi. Wale wengine ambao wanang'ang'ania huko, tukijua na wanakokaa. Kuna siku nilisema tutaanza kuwafuata majumbani kwao, waliko baba zao na mama zao na ndugu zao wote na video zao, tuseme huyu mnamfahamu? Kwani huyu mlimuharibu haribuje utotoni? Hebu tusaidieni na mnamtengeneza.
Haya, tukibaki hapa kwenye mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya kundi la watu ambao wamekuwa wakitumia mitandao vibaya, pengine wakitumia picha ambazo hata ukiziangalia unaona kabisa zinakatili hata akili za watu wengine, na wamekuwa wakijitokeza hadharani na kuomba msamaha, inaisha. Mheshimiwa Waziri, Hii misamaha itakuwa mpaka lini? Kwa sababu mtu mwingine anajua nitafanya hivi, nitaomba msamaha.
Ngoja
Mwingine anaposti anamkatili mtoto, anafanya hivi, anaomba msamaha. Mpaka lini tutaomba msamaha?
Yaani mimi kama juzi, jana juzi, siku mbili zimepita, nimejivua gamba, nimetoa presi pale bungeni. Nilikuwa na mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani. Nilitangaza kwamba wale wote, nilishamwandikia barua, ilikuwa tarehe 8 Mei. Nikamwambia nimefanya kazi yangu ya kuelimisha jamii, nimefanya kazi yangu ya kuwa na wasamehe nikijua watajirekebisha, nimefika mwisho. Awamu hii ya pili ya serikali ya awamu ya sita, kipindi chake cha pili, hiyo kazi mimi sifanyi.
Ya kusamehe.
Nishamwandikia na tulikuwa na kikao cha mawaziri 12. Kila anayempata nampeleka kwa mheshimiwa Katambi. Na huko naye kamuhojini atawaambia ana listi ndefu huko, wameitwa huko, wamehojiwa huko, wametoa maelezo huko, na wanatengeneza majalada kuwapeleka mahakamani. Kuna sehemu katika kupambana hii vita tumegundua kuna matobo matobo kwenye sheria. Unafika mahala unasema nikifika naye hapa kosa ni nini? Kuelekea Septemba bunge linalokuja tumeshatoa maelekezo. Sheria zote ziko juzuu kama 20, ziko karibu 440 na ngapi hizo sheria huko. Tunazichambua kila moja ina tobo gani. Tunakwenda kuzipitia na kuzirekebisha. Kwa mfano sasa watu wanafanya labda mapenzi ya jinsia moja. Kitendo ndo kinatakiwa kwa mujibu wa sheria ilivyoandikwa. Sasa mimi kitendo nakwenda kukivizia wapi? Unaona? Nakwenda kukivizia wapi mimi nikipate? Wako waliokutwa na kitendo hicho wamejirekodi wenyewe na nini na nini walikamatwa. Wengine kunakuwa na huo ugumu. Wengine wanasema wakapimwe marinda. Umeona hiyo? Sasa huu ni mjadala mkubwa sana wa kwenda kupima viungo vya watu. Sasa hawa wanaokeketwa na wenyewe nao, mtu amezaliwa na viungo vyote, alafu mwishowe kinapotea. Umeona hiyo? Tunaachaje? Ina maana tuingize masheria ya kusema kwamba labda mtoto akizaliwa kitokee cheti kinachosema viungo vyote viko sawa. Mbele ya safari akikaguliwa akipo, utatueleza baba na mama. Lazima tuje kwenye mjadala sisi wenyewe tukubaliane. Kwa hiyo kuna matundu matundu ambayo yanaweza kasababisha mtu huyu akakuteleza mahakamani kutokana na sheria ilivyotengenezwa. Lazima tuje tuweke na vionjo vingine. Wewe unaniambia kwamba huyu ni shoga kwa muonekano tu. Huo muonekano kwamba akipepesa macho hivi akirembua ndo huyo shoga au ndo msagaji. Sasa wengine wamezaliwa macho yao yamelegea hivyo hivyo. Si wenyewe wataingizwa kwenye huo mkumbo. Lazima tujadiliane, twende tukazibe matobo ya kisheria yanayoonyesha kwamba ukimkosa hapa utampata kwenye eneo hili.
Okay.
Kwa hiyo
Tuna dakika 3 kwenye bajeti sasa ambayo umeidhinishiwa na Bunge kwa niaba ya Watanzania. Kuna namna inakupa nguvu na mwelekeo wa kuhakikisha kwamba vitendo vya ukatili vinakoma.
Ndiyo, kwenye hii bajeti ambayo tumepitishiwa hivi majuzi, kwenye kipengele cha vipaumbele, kipo kipaumbele tumekiweka makusudi cha kimkakati kinachoonyesha kwamba tunaendelea kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa nguvu zote, na kwenye hotuba yangu hii hapa iko mtandaoni tumekiandika, kinasema kuimarisha mifumo ya uwezeshaji wa wanawake, usawa wa kijinsia na kutokomeza ukatili wa kijinsia ili kuhakikisha kuwa mwanamke anashiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo. Kwa nini mwanamke? Sababu moja tu, takwimu kama unavyoziona zao ziko juu sana. Sasa kwa sababu bajeti tunaendelea kuzipanga, kama wanaume nao tatizo ni kubwa, ni waombe waondoke kwenye kujificha na kukataa kusema, ili tukizipata hizo takwimu tunaanza sasa kuwekeza na kwenye mifumo ya kuwainua wanaume. Lakini hata hivyo hatujawaacha. Kwenye sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia, nielewe neno jinsia, kundi la wanaume lipo. Tumeshasajili vyama vingi sana vya wanaume, tutavipa semina, wengine ile utotoni iondoke, wajitokeze tuweze kuhakikisha wanapata huduma, lakini na wao wabebe wajibu wao wa kwenda kulinda hawa wanawake wanaokatiliwa sana. Kwa hiyo tunapopunguza za wanaume, si ndio na za wanawake automatic zitapungua. Matokeo yake tutakuwa tumebalance mzania wa kuonyesha sasa tumerudi kwenye maadili na tumerudi kwenye malezi.
Haya, tumalize na hili.
Kwa kifupi sana kwa sababu muda wetu umetupa mkono, lakini sitaweza kuacha. Wewe wizara yako ni moja kati ya wizara ambayo inafanya kazi na NGO nyingi na kwa karibu sana, kwa sababu imekuwa zikiwasaidia kutekeleza afua mbalimbali za ukatili, malezi, makuzi na hata usawa wa kijinsia. Ni kwa namna gani hii imekuwa na mafanikio kwa upande mmoja au mwingine?
Kwa kweli mafanikio ni makubwa sana. Serikali pekee yetu tusingeweza kutekeleza hivi vitu bila kushirikiana na sekta binafsi ambao ndio hizo asasi za kiraia, mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na taasisi za watu wengine binafsi. Katika kushirikiana nao, elimu imeendelea kutoka kule. Masuala ya malezi na makuzi, wana vituo vingi sana. Mfano nimesema vituo vya kulea watoto, makao ya watoto 388 vya kwao. Sisi vya kwetu ni vichache. Mifumo ya ulinzi na usimamizi wa kesi, misaada ya kisheria hii tunaoisema usaidizi wa kisheria, legal aid, ni wao ambao wanatusaidia kutoa. Lakini huduma kwa waathirika, wanawatunza waathirika. Lakini uelewa wa jamii kuhusu madhara ya ukatili, wanatoa sana elimu hawa watu. Lakini mifumo ya kuripoti matukio wanayo sana tu kwa wingi sana. Lakini ukiweza kuangalia uwezo wa wataalamu wa ustawi wa jamii, polisi, watendaji wa sheria, wanawapatia sana elimu, peke yetu hatuwezi. Lakini ushiriki wa jamii kwenye kuzuia ukatili, utetezi wa sheria ni wao.
Asante.
Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Haya. Sasa kwa sekunde 30 naomba nikuache sasa uzungumze na Gen Z, uzungumze na watoto pia wako likizo, zungumza na watu wazima, zungumza na wanaume, watoto wote wote ambao wanataka kuzungumza nao kwa dakika 30. Uwanja ni wako sasa. Alafu Sekunde 30.
Dakika 30 sekunde. Asante sana. Asanteni sana ndugu wa Tanzania wa makundi yote. Mimi nawashukuru sana Gen Z. Gen Z ni vijana wetu wa kizazi cha sasa ambao wana mitazamo mizuri kabisa. Asanteni kwa ushirikiano mnaonipatia. Hili taifa ni la kwenu. Sisi tunalitengeneza tu ili mkanyage pema, muweze kuishi vema na siku zenu ziwe nyingi. Endeleeni kutoa mawazo yenu. Tukutane TikTok na kwenye majukwaa mengine, mje na hoja zitakazotufanya wote tuweze kuishi vizuri. Lakini twende kwa watoto wetu mlioko likizo huko majumbani, kaeni vizuri na wazazi wenu. Jamani, hizi simu mnazoziiba, mnachukua mama kalala, baba kalala, zinawaingiza kwenye ulimwengu kabla ya akili yenu haijakomaa. Ombeni vibali, msizichukue bila kibali, na mjielekeze kuzitumia katika maeneo ya masomo. Humo ndani kuna giza nene sana, unaweza ukazama huko ukabadilishiwa fikra zako ukaishiwa kukatiliwa. Lakini niongee pamoja na wanaume. Wanaume nyinyi ndiyo kichwa cha taasisi. Familia nyingi zikikaa vizuri kama viongozi wa taasisi, taifa litakaa vizuri. Msikate tamaa, karibuni mtumie huduma hizi kama iwapo mmekatiliwa kijinsia, lakini njooni tuzungumze ajenda inayowahusu nyinyi kuhusu kuokoa hawa watoto na mimba za utotoni, ndoa za utotoni, ubakaji na ulawiti. Msifungamanishwe na hiyo dhambi. Hivyo mimi bila nyinyi hatuwezi kwenda. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Kwa tunazungumzia watoto kuiba simu za wazazi wao, na kafikiri tunazungumza na wanawake pia wasichukue simu za wenza wao, maana pia ni changamoto. Maana pia nayo ni changamoto. Mtazamaji wa Channel 10, tunahitimisha kutoka hapa jijini Dodoma. Asante sana. Alikuwa ni Daktari Dorothy Gwajima ambaye ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Mimi naitwa Leonard Mwacha, msimamizi wa mitambo ni Matendo Kasichi, lakini msimamizi wa matangazo Kurenge Mongi. Naomba nikurudishe Dar es Salaam kuendelea na matangazo haya ikiwemo marudio ya Asubuhi Njema. Asante sana kwa kuchagua Channel 10, kilicho bora kabisa.